لم تدرك ولم ترمي.
صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله النبي الوفي الكريم، ونحن على ما قال ربنا من الشاهدين وله من الذاكرين. صدق ربنا ذو الجلال والإكرام. اللهم اجعلنا من جندك فإن جندك هم الغالبون، واجعلنا من حزبك فإن حزبك هم المفلحون، واجعلنا من أوليائك فإن أولياءك لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. أيها الحاضرون المجتمعون الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Katika neema ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuneemesha sisi wanadamu ni kuweza kupata fikra ya kukumbuka mambo mema. Hizi ni katika sha'airillah, min sha'airillah. Wa man yu'azzim sha'airallahi fa innaha min taqwa alqulub. Binadamu lazima akumbuke yote yaliyompitia katika hayati, kwa sababu Ibn Adam ni mtu wa kusahau, na Qur'ani yataka binadamu wakumbushwe. Wadhakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Na nyakati kama hizi ambazo zimetukuliwa ili kukumbuka yaliyompitia Habibuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika safari yake yenye sehemu mbili ya al-Isra na al-Mi'raj. Hizi ni safari moja zilizogawanyika sehemu mbili kwa Al-Habib al-Azam Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na bila shaka tumesikia namna gani imepatikana kwa Mtume Muhammad safari hii. Kabla ya safari kulitokea nini? Kabla ya safari Mtume alikuwa huko Makka, na watu wa Makka ni washupavu, nyoyo zao ni umaman ushribat qulubuhum al-kufra fada'u dhalali fihim aya. Zile ni umma ambao ule ukafiri wamekunywa katika mishipa na damu zao. Kwa hivyo ule ukafiri kwao ilikuwa ni mkubwa sana, na ulikuwa ni washindani na ni watu ambao hawamtambui kuwa ni Muhammadu Rasulullah, bali walikimuita ni yatima wa Abdul Muttalib ama ni Muhammad ibn Abdullah, kwa sababu hawakupata ile nuru ambayo ya kumweza kumtambua ni nani Mtume Muhammad. Mtume akatukua juhudi kubwa kwa miaka mitatu kufanya dini kwa siri, dawa kwa siri, dawa ambayo ilikuwa ngumu, dawa ambayo walikuwa masahaba wakipata tabu, udhibu, wakiadhibishwa, kutilu, wakiuliwa bighairi haki. Hata mwenyewe Mtume pia ameshikwa, amefungwa nguo kwenye shingo, avutwa. Sayyidina Bakar akakasirika, akawaambia ataktuluna rajulan an yakula rabbi Allah, ni mwamuua mtu kusema Mola wangu ni Allah, mtaka kumuua mtu. Mtume sallam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutaka kumpumbaza na kutaka kumuondoshea yale mazito katika moyo, akampangia safari ya al-Isra wal Miraj. Israi ni safari ya kuondoka Mtume nyumbani kwake. Amelala kwenye chumba cha Hijri Ismail kwenye eneo la Haram, baina ya watu wawili, baina rajulain, Mtume yuko katikati ya watu wawili, amelala na Mtume ni watatu. Upande hunu ni ammi yake Sayyidu Shuhada Sayyidina Hamza ibn Abdul Muttalib, ambaye huyu ni ammi ya Mtume Muhammad. Na upande wa pili ni Sayyidina Jafar ibn Abi Talib, shaqiq wa Ali ibn Abi Talib, huyu ni ndugu yake Sayyidina Ali ibn Abi Talib.
Na mtumi uko kati amelala na amejifunika nguo kama kawaida. Ndipo hapo Mwenyezi Mungu akampangia katika usiku wa 17 mwezi huu wa Rajab, akampelekea Sayyidina Jibril alayhi salatu wassalam. Sayyidina Jibril akamtukua mtumi kwa kumwamsha mtumi bila haya wawili kuelewa na bila kushtuka. Na katika riwaya ilipasuliwa sakafu, mtume asema sakafu ya nyumba yangu ilipasuliwa, fanazala Jibril, Jibril akashuka mpaka kwa mtume pasina kuanguka jiwe wala mtanga wala kujua wale waliolala. Wakamtukua mtumi hata jau bihi Zamzam, mpaka wakampeleka kwenye kisima cha maji ya Zamzam. Hii ndiyo safari ya Isra. Kabla ya kwenda ni yale tulosikia. Alilazwa kotani mtumi, akapasuliwa, akatolewa moyo wake mtumi. Sayyidina Jibrili akauosha kwa maji yaliyoko kwenye matasa, maji ya Zamzam, na akaletewa tasa ambalo limejazwa ndani yake tasa la dhahabu limejazwa ndani yake maji, ilman wa hilman wa yaqinan wa islama. Hizo zote akamiminiwa, fa afaraghahu, akamimina kwenye moyo wa Mtume Muhammad. Kwa hivyo mtume alikuwa ilmu yake ni ilmu al-awwalin wal akhirin, ni ilmu alokusanya zote ambazo Mwenyezi Mungu alimkadiria. Akawa mtume ni bora kwa ilmu, kwa yaqini. Faqa an-nabiyina fi khalqin wa fi khuluqin wa lam yudanuhu fi ilmin wala karam. Aliwapita mtumi manabii, na hakuna watu wenye hikma na hakuna watu wenye ilmu bilittifaq kama anbiya, na hakuna aqalu nas, watu wenye akili zaidi kama anbiya. Hata wewe ukiwa una akili namna gani, huipiti akili ya mtume yoyote. Yeye ni mukhtar, ni Mustafa, ametaguliwa na Mwenyezi Mungu. Na utumi sio bikasabin, kwa kutumwa, la. Tumi huwezi hata ukawa una ibada utakuwa wali, utakuwa kutbi, utakuwa ghauth, lakini huwezi kuwa mtumi. Hata ukafanya ibada masaa 24 mpaka umri wako ukamalizika, lakini huwezi kupata utumi. Utumi ni Mwenyezi Mungu hutagua anayemtaka akamfanya mtumi. Kwa hivyo wao ndio wenye akili kushinda watu na ndio wenye ilmu, lakini Mtume Muhammad alikuwa ni sayyiduhum wa afdaluhum, akawa ndiye bora. Safari ya Mtume Muhammad baada ya kumiminiwa vitu kama hizi, alitukuliwa kwa kitu gani? Mwenyezi Mungu hakumpangia kwa ngamia kama alivyotoka wakati ya Kigura, akhrajuhu minha wa awahu gharun hamatu hamamatun warqau. Ile ni safari nyingine ambayo walimtoa Mtume Maka kuelekea Madina. Mtume akapanga ngamia na akaondoka kwa ngamia, yeye na Sayyidina Abubakar as-Siddiq radhiallahu ta'ala anhu, ama ngamia wawili hawa na mwenye kuongoza barabara, wakawenda wakapita kwenye majabali, wakapita kwenye ardhi, na wakataraji kunywa maziwa na wakataraji kunywa maji na wakajifita. Hii ilikuwa ni mambo ya hijra, hii ni mambo ya kubura Mtume Muhammad. Lakini safari hii Mwenyezi Mungu alimletea mnyama ambaye aitwa Buraq, wa hiya dabatun abyad, huyu ni mnyama mweupe, na yeye atoka Jannatul Firdaus, na amewekwa pando na amefungwa khatamu, na upande wa kuliani na huku uko Sayyidina Jibril na huku uko Sayyidina Mikail, na ameandaliwa mtumi apande ili ende naye pale alipokusudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Buraki amepandwa na anbiya kabla ya Mtume Muhammad, kabla ya Mtume. Hata Nabii Allah Ibrahim akimpanda akaenda naye Baitul Haram, na siku hiyo ameletwa na ataka kupandwa na Mtume, akafanya kiwi. Kiwi si ujeuri, kiwi si kukataa, kiwi ni kama kuitia ghera ama ni kama kuipembeleza zaidi. Akitaka kumpanda akawa hataki kupandwa.
Sayyidina Jibril akaona ajabu, akamwambia ya Buraq, atastahi ya Buraq? Fawallahi ma rakibaki khalqun akramun ala Allah min hadha, wewe hujapandwa na kiumbe bora mtukufu, akram kwa ismu tafdhil. Hakuna kiumbe, hata mitume wamempanda, lakini Sayyidina Jibril anambia huyu ndiye bora wa viumbe wote walioumbwa na Mwenyezi Mungu, naye ni Mtume Muhammad. Akashikwa na haya mpaka akatokwa na jasho na akatulia na akampanda. Na katika riwaya nyingine ni kwamba Burak alimwambia Sayyidina Jibril, alimwambia niombee kwa Mtume Muhammad anidhamini mimi nimetoka peponi nirudi tena peponi. Ndio ukaona katika wale wanyama 10, na Buraki naye ni mnyama ambaye atarudi peponi kama alivyokuwa ameletwa ulimwenguni, na atakuwa ni mnyama wa peponi, na mbwa wa Ashabil Kafi, na ngamia wa Nabii Allah Saleh, na Hudhudi, na wanyama 10 hawa ambao wameandaliwa watakuwa ni wanyama wa peponi. Waliobaki na zitu zote na majabali na bahari na miti na zitu zingine zitaambiwa kunu turaba, kuweni mtanga, zitakuwa mtanga, zitamalizika. Peponi zitakwenda zitu maalum. Buraki atapata bakti, atarudi peponi. Na siku ya kufufuliwa Mtume Muhammad atawekewa Buraki apande kwenye mawqif, mahala pa kusimama, mahala pa kuwa watu wote wako hapo. Ende Mtume ndiyo alete ile ashafaatul udhma, Adam wa man dunahu tahta liwai, kutoka Nabii Allah Adam mpaka wale mitume wengine. Mtume asema watakuwa chini ya bendera yangu mimi Mtume Muhammad. Akampanda Buraki. Safari ya Buraki ilikuwa ni safari ya miujiza. Safari ya Mtume ilikuwa ni safari ya taalim. Safari ya Mtume ilikuwa ni safari ya taslia, kupumbazwa Mtume yale yaliyopata Maka. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu Buraki akipanda jabali huwa akiinua miguu yake ya nyuma. Nini? Istiwa, Mtume awe sawa kabisa. Na ikiwa ashuka ni lazima ainame. Kwa hivyo kwa sababu ya kuinama miguu ya nyuma huinuka. Sasa ikiwa ushuka namna hii, bila shaka miguu ya mbele itakuwa chini. Mwenyezi Mungu huinua, ikawa Buraki ni kama mtume aliketi kwenye kiti, hainami wala hainuki, sababu ile control ile miguu amejaliwa Mwenyezi Mungu ile Buraki kuinua ili mtume asiname, asipate tabu, wala wakati wa jabali mtume asiwe chini, awe sawa sawa. Hii ndio mwendo wa Buraki kwa heshima na taadhima na takdira na takdisi ya mtume wetu Muhammad. Ni mnyama ambaye huenda mbio, haijapatikana chombo chochote kilichoundwa cha kinachotembea. Hakuna jeti, hakuna aina ndege yoyote ambaye aweza kutembea kama mtembeo wa Buraki, kwa sababu kutoka Maka mpaka kusikilia Baitul Muqaddas Madinatu ya Qudsi, bila shaka ni mwezi kwenda na mwezi kurudi, walikuwa wakenda kwa safari zao za ngamia. Lakini Buraq pale mahali linapoona jito lake ndipo anapoweka mguu wake. Kwa hivyo ilikuwa ni spidi ambazo hazina mfano. Na katika hapo ndipo Mtume Muhammad kitu cha kwanza alichoambiwa, alichoona, aliona mitende. Akaambiwa shuka na uswali hapa. Akashuka Mtume akaswali raka mbili, na hii bila shaka imeelezwa, lakini nafanya khulasa. Akaswali Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kisa akaambiwa atadri aina sallaita, wajua uliposwali? Akasema la. Hii ndio ilikuwa Mtume Muhammad sema la. Akaambiwa ameswali bi Taiba. Taiba ni Madina, zamani ikiitwa Yathriba, alafu aguria Mtume ikaitwa Madina, alafu ikaitwa Madinatu Rasulillahi. Hii Taiba ambayo imepata fakhri ikaitwa Almadinatul Munawwara, Madina iliyong'arishwa na Sayyidina Muhammad, Mtume Muhammad. Na hii ndio kuonesha kwamba pale pahala pazuri, na akaambiwa hapa mwisho utaguria na kabri yako itakuwa hapa, wewe Mtume Muhammad, wa ilaiha almuhajira, wewe utaguria. Na kweli Mtume amezikwa Madina na ameguria na ameswali raka mbili ili kuonesha ni kutabaruku na mahala patukufu. Akafika Turi Sina, Tur, Jabal Tur, bila shaka julikana mashuhuri, ni mahala Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alizungumza naye bishajara, tahta shajara, inda shajarati Musa. Hunu ni mti wa zamani uko, lakini si kwamba mtume alikuta ule mti, la, yani ni mahala penye mti wa Nabii Allah Musa, penye alama penye mti wake. Na akashuka akaambiwa swali, akaswali kambili, akaambiwa wapajua aliposwali, akaambia la, asema umeswali inda shajarati Musa, chini ya mti wa Nabii Allah. Mti ulikuwa una habari gani? Alipokuwa huko Misri, Farauni ataka kumuua, akatoka usiku, akatoka bila kuaga, na akawa alekea upande wa Madiana. Madiana ni hapa mahali ambapo akaona mashukizi yake ni penye mti, akaketi kupumzika. Wakatokea binti ambao wakaona watu hunywesha hayawani wao maji, mbuzi nini. Akaona binti wawili wako kando, akawauliza Musa alayhi salatu wassalam, mbona hamwapi maji hawa hayawani wenu? Asema sisi ni wanawake na hawa ni wanaume, hatuwezi kusongana na wao. Akamwambia si kuna kisima za pili, kuna kisima. Akamwambia kuna jiwe zito gumu, hakuna mtu aweza kudondosha. Akaenda akawasaidia, akaliinua lile jiwe, akaonyesha maji. Wakarudi kwa baba yao, na baba yao ni mtumi alayhi salatu wassalam. Na baba yao alipouliza, mbona mmerudi mapema, hamkuwapa hayawani maji? Asema leo amekuja mtu ametusaidia. Hii tunaeleza kwa ufupi kabisa ili tuishikanishe na Qudsi. Na ametufanyia hisani, akamwambia mbona mmemwata huyu mtu ambaye amefanyia hisani? Akatuma binti yake Asafur, binti mdogo aitwa Asafur, ende akamuite. Nabii Musa amekaa chini ya mti na huku amuomba Mwenyezi Mungu, Allahumma bima anzalta ilayya min khairin faqir, katika khairi ulizoteremsha mimi nataraji. Manake alikuwa ataka chakula, kile chakula alichotukua kimemalizika na maji, sasa ahitaji chakula. Ule binti akamwambia, inna abi yad'uka liyajziyaka ajra ma saqaita lana, babangu akuita kukulipa malipo kule kutunyweshea hayawani wetu maji, baba ataka kukulipa. Nabii Allah Musa akaona dua yake ni kabuli, ndio akaenda mpaka kwa Nabii Allah Shuaib na akaingia ndani, na bila shaka alipoingia ndani akaona ni mtumi, bila kumwelezea kuwa ni mtumi, lakini akaona zile heshima yake na taadhima yake, lakini yeye ajua ameingia kwa mtu. Akamwambia haya, fanya mambo mawili, wewe ni kuajiri miaka 8 au 10, fa in atmamta 10 fa min indik, ikiwa utatimiza 10 ni sawa, na toka na wewe sikulazimisha. Akamwambia nitatunga mimi hayawani miaka 10. Akatunga, akataka binti kuoa, akaozeshwa ule ule binti mdogo, na alotaka ajirishwe nani? Ni binti yake. Alimwambia baba, istaajiru fa inna khaira man istajarta alqawiyul amin, baba mwajiri huyu bora kumwajiri ni mwenye nguvu na ni mwaminifu. Ulijuaje kama ni mwaminifu na una nguvu? Asema ile jabali iliondosha yeye. Ulijua vipi ni mwaminifu? Wakati mimi natembea aliniambia usikae mbele, kaa nyuma, sababu wewe ni mwanamke, mimi nisikuone. Nikajua huyu ni mwaminifu kabisa. Huyo Nabii Musa ndio mti hunu. Akaenda akaambiwa tena ashuke aswali Turi Sina. Turi Sina haithu kallama Allahu Musa, ni mahala Mwenyezi Mungu alizungumza na Nabii Musa, ni mahala ambapo kwamba Mwenyezi Mungu alimpa wahi Nabii Allah Musa akazungumza naye, wa kallama Allahu Musa taklima. Alafu akaenda akaambiwa mahali pengine aswali Baitul Lahmi haithu ulida Isa ibn Maryam, mahali alipozaliwa Nabii Allah Isa ibn Maryam, hapo mtume akaswali. Baada yake Mtume Muhammad akadhihiri kuona mji wa Baitul Maqdis. Haya ndipo mahali ambapo sisi tutaka kupashika, pamoja na zile alizoona ndiani. Pita kaona mujahidina, akaona watu huvuna na sahiyo hulima na huvuna. Akapita kaona mwanamke ambaye amevaa kila pambo, akamwona mzee kabisa, akauliza mtume huyu mwanamke, akamwambia hii ndiyo dunia, hii ndio fitina dunia. Ule mwanamke amejipamba na uko wazi mapaja yake na zile yake, akamwambia hii ndio dunia, ndio leo tunawaona wanaotembea uchi na nini. Mtume Muhammad tayari aliwaona na akatupigia mifano.
Amekwenda kumuona mtu amlingania, akamwambia hili linganio la Kiyahudi, lau ukimjibu umati wao watakuwa Mayahudi wengi. Na leo angalia watu wanavyofuata Mayahudi. Akalingania tena na Manasara, akamwambia nani huyu anayeniita? Akamwambia hii ni linganio la Kinasara, lau ukijibu, lau ungejibu umati wako ungekuwa Manasara. Akamuona mtu mzima amuita mtumi, akamwambia Muhammad, ningojee. Jibril akambal sir, na kote alikuwa mwambie. Akamuuliza nani huyu? Akamwambia huyu ni Ibilisi, lau ungemsikiza basi umati wako wote wangelikuwa wamsikiza Ibilisi. Mtume salama akaenda akamuona kizere cha kike taabani kabisa, hali yake mzito. Akauliza mfano gani? Akamwambia ndio mfano wa umri wa maisha dunia, umebakia dunia kama huyo kizere ambao atarajiwa kufa. Kila mwenye kumuona atasema huyo atakufa. Ndio dunia, umri uliopita na sisi tulivyobakia. Hapo Mtume Muhammad akaingia Baitul Maqdis. Hii ndio mada ambayo leo tuieleza. Subhanalladhi asra bi'abdihi laylan min almasjid alharami ila almasjid alaqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwa as-sami'ul basir. Subhan, kila mahali pakiwa pana jambo zito pana kubwa hutumika subhana kwenye Qur'an. Subhana alladhi khalaqa al-azwaja kullaha, subhana alladhi asra bi'abdihi laylan min masjidil haram, subhana alladhi biyadihi malakutu kulli shay wa ilayhi turja'un. Subhana haitumiki, utaona kila inapokuwa mbele yake huwa kuna neno kubwa, na hakuna neno kubwa ambalo leo tulikumbuka kama hili. Ametakata Mwenyezi Mungu. Subhana ni kilma cha ismu maudhu'un masdari. Hii ni kilma, si fi'lu madhi, la, ni kilma cha masdari, kimeweka maudhu, lakini ni maudhu ya masdar ghairu mutamakkin. Hii ni masdar ghairu mutamakkin, wala haiswarifiki wala haingiliwi na alifu na lamu. Huwezi kusema as-subhana, hakuna katika lugha ya Arabu subhana ikaletwa as-subhana, haingiliwi kwa maarifa, haiji kwa alifu na lamu. Ni kilma ambacho na wala hakirudi kwa katika fiili, charudi katika masdari. Maana ya masdari subhana, utakatifu wa mawi, yani utakatifu wa uchafu ni wake Mwenyezi Mungu. Tanazza, Mwenyezi Mungu ameepukana kila uchafu, kila nukuswan, bali Mwenyezi Mungu ni mkamilifu. Ndio subhana, ametakata Mola ambaye hana sifa ya upungufu, kuwa hasikii au haoni au hatambui au haelewi, bali amsikia mpaka wale tungu wakitembea, Mwenyezi Mungu asikia sauti zao. Sisi tulivyo mahodari, wapite hapa jeshi ya tungu, kila sampuli, kila sampuli wafuatane, nani atasikia sauti? Na ni watu na ni wengi, lakini hakuna. Basi Mwenyezi Mungu asikia. Mwenyezi Mungu asikia mpaka shajarun, mpaka ule mti ukiamsha warakatun, ile jani lake alisikia na aelewa. Kwa hivyo subhanalladhi asra, amezompeleka biabdihi. Na lugha ya Kiarabu inaweza kutumia asra na sara, na zote ni mwendo wa usiku. Asra haitumiki ila mtu aliyekwenda usiku. Kwa hivyo neno kama hili likitumika huwa ni safari ya usiku. Na baadhi ya ulama wasema asra ni mwanzo wa safari, mwanzo wa usiku, awalul layl, na sara ni akhirul layli, lakini maana yake yote ni kusafiri safari ya usiku. Kwa hivyo Mtumi alikuwa amelala baada ya salati al-ishai, yuko nyumbani, akaanza safari yake, akapanda buraki. Kwa hivyo ni usiku. Biabdihi laila, tena biabdu, maabdu ni ibara ya majumui baina ruhi biruhi wal jasad. Abdu ni majumui ya arruh wal jasad. Ikiitwa abdi manake amekwenda kwa mwili wake na kwa ruhu yake. Kwa hivyo abdu ni majumui biruhi wal jasad. Sayyidina Muhammad akaingia Madina ya Baitul Muqaddas, ambao hunu ni mji ulioko Jerusalem, Palestine. Na msikiti hunu na msikiti wa Maka kujengwa, kuna ikhtilafu ya ulama, wengine ni baina ikhtilafu ya miaka 40, na arjahi kauli ni kwamba miaka 100, ikhtilafu zaidi ya miaka 100 kujengwa msikiti wa Maka. Na msikiti wa Maka, inna awwala baitin wudhi'a linnas lilladhi bi Bakkah mubaraka. Bakka, kuna Qur'an sema bi Bakka, manake ni moja katika majina ya Maka.
Makka ina majina mengi kama Quran. Quran ina majina mengi, ina Furqan, ina Huda, Ayatullah, Burhan, Nur, zote ni aya. Majina 50 ya Quran, ziada 50. Na Makka ina majina mengi, Baladullah, Baladul Amin, Baladul Haram, zote hizi ni Makka. Makka, Bakka, hizi zote ni kuthibitisha utukufu. Jina, kitu kikiwa kina majina mengi huwa ina maana kazi yake na utukufu wake huwa ni mkubwa. Akaingia akashuka Mtume amekwenda kwa Burak, akashuka juu ya Burak. Buraki Sayyidina Jibril akamshika akaenda kamfunga kwenye kikuku cha msikiti ambao anbiya walikuwa wakifunga. Na katika riwaya nyingine Sayyidina Jibril aliendea jiwe gumu akaliemeza, akatoboa tundu, akamfarabata wakamfunga Buraki. Buraki baada ya kufungwa wakaingia msikitini Mtume Muhammad na Sayyidina Jibril. Walipoingia ndani, waingia kwa mlango wake upande wa kuliani ambao hupinduka jua na mwezi. Wakaingia, kuingia wakaswali raka mbili kila mmoja, Mtume raka mbili na Sayyidina Jibril raka mbili, tahiyatul masjid. Baadaye wakakaa muda mfupi. Hapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawaleta mitumi anbiya na mursalina, akamkusanyia Mtume Muhammad katika Almasjidul Aqsa. Na katika riwaya Sayyidina Jibril, faadhana muadhinun, aliyadhini Sayyidina Jibril mwenye kuadhini, wakateremka malaika wa mbinguni waliposikia muadhini wa Sayyidina Jibril. Kwa hivyo ndani ya Aqsa walikusanyika anbiya na mursalina na malaika, wakawa wako ndani kumpokea na kumsherehekea na taadhima na utukufu wa Habibna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kuswali wakakaa kwa muda mfupi, kaadhiniwa, alafu mitumi wako hapo, ikakimiwa swala. Ilipokimiwa swala, hapa ndio mahali ambapo kila mmoja angojea ni nani atakuwa imam, man ya ummuhum, nani atawaswalisha? Anbiya. Kumbuka anbiya ni watu wakubwa, ni mitumi wenye daraja, ni watu ambao walioteuliwa wako hapo na malaika. Mwida aonekana Sayyidina Jibril amtanguliza Mtume Muhammad, faqaddamahu, amtanguliza Mtume, ndio Mtume akawa swalisha, akawa ni imamul anbiyai wal mursalin, Mtume akawa ndio imamu wao. Na swala ni kitu kikubwa, na mwenye kuswalisha huwa ameswalisha watu wakubwa, na msikiti wenyewe ni mkubwa. La tushaddu rihal illa ila thalathati masajid, Masjid al-Haram, Masjid hadha, Masjid al-Aqsa. Tumesema haifungwi safari, ama hadithi imesema haifungwi safari ila kwa misikiti mitatu, lakini hapa kuna almustathna min jinsi almustathna alayhi. Kaida ile mustathna min jinsi mustathna alayhi, hapa imevuliwa, manake haifungwi safari kukusudia misikiti kwa sababu ya swala na ziara. Ikiwa umekusudia kwa kusema mimi nimeweka nadhiri kuswali Masjidil Haram, huwezi kuswali msikiti wa Mombasa. Ima Mungu akupe nafasi uende, ama ukose nafasi ufe, utasamehewa ile nadhiri kwa sababu ya. Lakini huwezi kusema nimeweka nadhiri Masjidil Haram kisa uiondoshe hapa, huwezi. Na ukiwa umeweka nadhiri Masjidi Nabawi, msikiti wa Mtume, mimi nimeweka nadhiri kuswali msikiti wa Habibna Muhammad, basi waweza kuondosha kwenye Masjid al-Haram, sababu Masjid al-Haram ni aula, inna awwala baitin wudhi'a lin-nas, huu ni msikiti bora kushinda Nabawi, waweza kuondosha badala ya Madina ukaswali Makka. Na ukisema nimeweka nadhiri Masjid al-Aqsa, huwezi mpaka uende Aqsa, lakini waweza kuondosha nadhiri yako al-Masjid an-Nabawi, sababu msikiti wa Mtume kwa daraja washinda Aqsa, waweza kuondosha. Ndio hii safari ambayo iliyokusudiwa, sio kufunga safari ambayo usiende ziarani, usiende si mahali gani, la kama rihali, basi rihali itakuwa ni kila mahali ufai kwenda, hata kwa biashara, hata kutembelea mtu, hata na utaona maswahaba wametembea, maswahaba wamezuru watu. Kwa hivyo hii hadithi ina maana imevua kitu, nayo ni kusema ila masajidi. Hii ndiyo takdiri ya ulama.
Na Mtume Muhammad akaingia baada ya kuswali na kuwaswalisha, kullu nabiyin athna ala rabbih. Kwanza aliulizwa, atadri man salla khalfak ya Muhammad, e Muhammad, wajua walioswali nyuma yako? Kaida ya Mtume hutufundisha sisi, akasema la, sijui. Akaambia kullu nabiyin ba'athahu Allahu ta'ala, ni kila mtumi alomtumiliza Mwenyezi Mungu ameswali leo nyuma yako wewe Mtume Muhammad. Baada ya kujua mtumi na kuwajua mitumi, sasa akaanza kila mtumi kusifu kwa Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Kila mtumi athna kullu nabiyin min al-anbiya'i ala rabbih bithana'in jamilin, kila mtumi alianza kusifu kwa Mola wake kwa sifa mzuri. Kila mtumi, angalia hiyo ndio shukru zile alizokupa Mwenyezi Mungu, ueleze ama bi ni'mati rabbika hadith, kutaja mazuri, kushukuru kwa Mwenyezi Mungu, na ndio kaida na ndio sisi tutakana namna hiyo. Wakaeleza yale mazuri yote, alafu mtume asema nyote mumemsifu Mola wenu na mimi wataniingie ni msifu. Thumma shara yaqul, hapo mtume akaanza kuaeleza sifa. Alisikia sifa za wote mitume, na sasa mitume wasikia sifa zake Mtume Muhammad wote. Kitu alichokieleza mtume, kitu cha kwanza alisema alhamdulillahi alladhi arsalani rahmatan lilalamin. Alhamdu, na kilima cha alhamdu ndio ukaona katika hadithi za mtume kila kitu Mtume Muhammad akiwa amekula mwisho kusema alhamdulillahi alladhi at'amani wa saqani. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akipambana na neno la furaha, alhamdulillah bi ni'matihi tatimmu salihat, amhamidi Mwenyezi Mungu kwa ile neema. Akipambana neno ambalo lilikuwa hasila furaha pengine na huzuni, alhamdulillah ala kulli hal, zote Mtume alhamdulillah. Na Qur'ani nayo imethibitisha alhamdulillah rabbil alamin, alhamdulillah ja'il almalaika rusula, alhamdulillah alladhi anzala ala abdihi alkitaba. Ona Qur'an, hamidallahu nafsahu, Mwenyezi Mungu amehimidi nafsi yake pia. Kwa hivyo neno la alhamdu ni letu Waislamu, neno kubwa. Ndio mtume akaanza kwa alhamdu, na ndio kaona kitu chote hutuba zetu, mambo yetu, nini yetu yaja kwa alhamdu, ambayo alhamdu ni kilma alichokitumia mtume mbele ya mitume kwenye Masjidul Aqsa, na mitume wasikiliza na malaika wako hapo ambao waliswali, waliadhiniwa, wakashuka kwenye msikiti kama huo. Arsalani, amenituma mimi, rahmatan lilalamin, ilhali kuwa ni rehma alamin. Alamina ni kitu gani? Alamina ni kitu cha jamu cha kuenea, masi wallah. Ulama sema sio Mwenyezi Mungu, lakini zilobaki zote ni alamin, min kulli jinsin au naw'in au sinfin minhu, zote ni alamin. Ndio ulama wakasema hata al-anbiya hata mursalina nao ni katika fungu la alamin, wote wamekuwa siku kama wameingia kwenye rehma ya Mtume Muhammad, na malaika wote wameingia kwenye rehma mtume, sababu ni kulli jinsi na nawi au nau au sinfi ambazo zote ni alamin. Kwa hivyo wako ndani ya kufahamu, na Qur'ani ikamuonesha mtume, wama arsalnaka ila rahmatan lil alamin wa ana rahmatun muhdatun lil khalq. Mtume sasa mimi ni rehma ambayo kwamba nilitumilizwa kuongoza watu. Kwa hivyo mtume ni rehma ya kuenea, na rehma yake ni ash-shafa'atul udhma, na rehema yake ni ashafaa ambayo kwamba shafaati li ahli kabair min ummati yawm alqiyama, ameweka hii. Kwa hivyo Mtume Muhammad atumia kilma kama hiki cha rehma cha alamin. Wakafatan linnas, hizi ni zifungu ambazo mimi napenda kuzieleza na tupate baraka kubwa ya Mtume Muhammad. Tujue Mtume wakafatan linnas, na ametumilizwa kwa viumbe wote, hakuna abyadun wa aswadun wa ajamun wa arabiyun, wote watakuwa tahta liwai nabii, wote lazima wawe chini ya mtume.
Sheria zilizotangulia Taurati, Injili, Zaburi na zingine zote zimenasikhiwa kwa sheria na Qur'ani aliyokuwa Mtume Muhammad. Kwa hivyo mtume kinyume cha mitume wengine, Nabii Allah Nuh alitumwa kwa kaumu zake, inna arsalna nuhan ila qaumi. Nabii Allah Isa alisema wa rasulan ila bani Israil. Qaumu Adi alipelekea watu wake, qaumu Thamud akhau alipelekea ndugu yao Saleh. Na kila mtumi, mitumi 124,000 na mursalina 313 au na 14 au na 15 ala ikhtilafi riwaya, na ulul azmi na wale waliotajwa kwenye Qur'ani 25 akiwemo Mtume Muhammad, na ulul azmi wanne pamoja na mtume watano, lakini wote sheria zao zilikuwa zimesimama, zimamishwa, zimenasikhiwa, itatumika sheria ya mtume ila yaumil qiyama. Hata Nabii Allah Isa akiwa amefufuliwa amekuja, haji kama mtumi kwa sheria yake, atakuja kama msaidizi wa mtume Muhammad. Yani sheria yao yote imenasikhiwa na Qur'ani na sheria ya Mtume Muhammad. Huyu ni mtumi awaambia mitumi kwenye msikiti wa Masjid al-Aqsa. Alafu akamwambia bashiran, neno kubwa sana. Ana nadhir, tumesema yeye ni nadhir, lakini mtumi, Qur'ani imemkusanyia mtumi mambo manne ya kufuatana. Ya ayuhan nabiyyu, ewe mtumi mtukufu wa daraja, inna arsalnaka shahidan. Kwanza ni shahid, mtumi ni shahid, atawashuhudia umma waliopita na mitumi wao kwamba balaghu risala, walibalighisha risala yao. Atawashuhudia kwamba Taurati na Injili na Zaburi zilikuwa ni zitabu, na suhufi Ibrahim na suhufi Musa zilikuwa ni zitabu za haki na sawa. Atatoa ushahidi, kisa atatoa ushahidi yeye mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa yale yote ambayo kwamba alokuwa ameshuhudiwa yamepita katika ummati wake, sababu kila lifanyikalo kheri shari hupelekea mtume kwenye kabri. Uridhu alayya a'malu ummati, mimi naeletewa amali za ummati wangu naziona kwenye kabri Sayyidina Muhammad. Ukimsalia mtume yenda kabrini, ukifanya mema yenda kabrini, yamfurahisha mtume yale mazuri, na huwa akiona yale mabaya. Kwa hivyo sisi tuko na mtume, ni kheri kwetu sisi, kufa kwake hayati khairul lakum wa mamati khairul lakum. Hii ndio Mtume Muhammad akawa ni bashir na amebashiria mema. Lipi mtume hakueleza lema? Wallahi hata kula ametufundisha mtume, kula kwa mkono wa kulia, kula kwa vidole kadhaa, kula kwa bismillah, kula chakula kilioko mbele yako, kula upige bismillah, ukimaliza sema alhamdulillah, osha mkono barakatu taam ala udhu kabla wa baada, osha mkono kabla kula na baada ya kula. Ona kutufundisha Mtume Muhammad ametufundisha namna kuingia msikitini, ingia kwa mguu wa kulia, vile vile swali tahiyatu masjid. Hata mmoja aliingia akakaa, Mtume akamwambia umeswali? Akamwambia la. Basi akamwambia swali, ila idha dakhala ahadukumul masjida fala yajlisanna hatta yusalli. Angalia Mtume Muhammad akiingia mmoja wenu msikitini asiketi mpaka aswali. Ni tahiyat mafundisho ya Mtume Muhammad. Mtume alikifundisha mpaka kuingia chooni, ingia kwa mguu wa kushoto, ulete dua, Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith. Hii ni dua ya kukuma bismillah, Allahumma inni a'udhu bika, ungie kwa kushoto, ukutoke kwa kulia, ghufranaka, alhamdulillahi alladhi adhhaba alayya ma yu'dhini wa abqa alayya ma yanfa'uni. Na Muhamidi Mola, ona alhamdu hiyo mitumia mtume na Muhamidi Mola ambaye kwamba amenondoshia mambo ya udhia, kupata haja choo, mikojo, umeondoshia udhia na akanibakishia yenye kunufaisha. Maana yake umebakisha kitu cha afya na chakula chako na kimetoka kitu kibaya. Naona Mtume Muhammad sallam ni bashiran na ametufundisha namna kuishi na wake zetu, waashiruhunna bil ma'ruf, na ametufundisha namna ya nyakati za swala na kuingia msikitini na nyakati wakati wa hija na kusaumu Ramadhan. Yote ni bishara Mtume ametupa, fabashir ibadi, hawa ndio waja wangu, wabashirie, wape bishara mzuri. Alafu wanadhira, Mtume ni mwenye kukhofisha, ana nadhirun lakum. Kitu cha kwanza alipopanda Jabal Safa aliwaambia ana nadhirun lakum, mimi ni mwenye kukhofisha juu yenu, mimi nimeletwa ni mtume, shahidan wa mubashiran wa nadhira wa daiyan ila Allah biidhnihi wa sirajan munira. Kwa hivyo mtume ametumia kilima hiki mbele ya mitumi katika Masjid al-Aqsa.
Kwa yeye ni mtumi ambaye kwamba alikuwa mwenye kubashiria mema na mwenye kuhofisha maovu. Alafu Mtume Muhammad sallam akasema sifa nyingine kubwa, wa anzala alayya alquran au wa unzila ilayya alquranu, na ikateremsha kwenye Qur'an. Au anzala alayya alquran, Mwenyezi Mungu akaiteremsha alqur'ana, Mwenyezi Mungu akaiteremsha Qur'an kwa Mtume Muhammad. Kweli Qur'ani imeshuka kwa mtume. Qur'ani ni mzito, inna sanulqi alayka qawlan thaqila. Na Qur'ani imekuwa mtume, walaqad atainaka sab'an min almathani walquran alazim, kika tumekupa wewe suratul Fatiha na tumekupa Qur'ani yote. Suratul Fatiha kama khassa na hii ni am, ikaja kwa am khassa, maana kama tanazzalu almalaikatu waruhu fiha, malaika Jibrili malaika waruhu umefanywa yeye peke yake, sababu kuhusiwa kwa sababu ya takrim na utukufu wake, kwa kuwa ni raisul malaika. Anzala, na imeteremka kwangu mimi Qur'an, fihi tibyanu likulli shay. Qur'an ina ubainifu wa ulumi zote na maarifa yote ya dunia na ya akhira, hata Taurati, hata Injili, hata Zaburi, zote zimo ndani ya Qur'an. Kwa hivyo mtume alifakhiri mbele ya malaika, mbele ya mitume wenzake kwamba Mungu ameniteremshia mimi Qur'ani. Hao hawakuteremshia Qur'ani, na Qur'ani ni ummul kutubi, na Qur'ani ndio burhan, ndio hoja, ndio nuru ambayo alipewa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ulumi zote zipate kwenye Qur'an. Qur'an hata mwendo, wala tamshi fil ardi marha innaka lan takhriqa al-ardha wa lan tablugha al-jibala tula. Hata kutembea mwanadamu amefundishwa kwenye Qur'an, hata kula, kulu washrabu, zote zimepewa kwenye Qur'an. Tunaona Qur'ani ndio kitabu ambacho kwamba kilichokusanya ulum. Angalia, soma amma yatasaluna, utaona mfululizo wa elimu. Amma yatasalun anin nabail azim, anin nabail azim, waulizana na habari. Amma ni kitu imedhibishwa, amma asili yake amma kwa jambo gani? Yatasaluna, waulizana makureshi wao kwa wao. Qur'ani imejibu anin nabail azim, ni kutokana na habari kubwa sana. Ni habari gani? Ya kiyama. Habari ya kiyama, waulizana tutafufuliwa, kiko kiyama, hakuna kiyama. Na Qur'an sema iqtarabatis saa shaka al-qamar. Yatasaluna anin nabail azim alladhi hum fihi mukhtalifuna, wao katika habari hiyo wamekhalifiana. Lakini Qur'an sema kalla sawfa ta'lamun thumma kalla sawfa, watajua kalla sayalamun. Kisa imeeleza nini Qur'ani mbele yake? Alam naj'al al-ardha mihada. Angalia Qur'an yatuonesha jiografia hii. Alam naj'al al-ardha, je, hatukujalia hii ni ardhi mihada, ni kama tandiko, kalmihad, kama tandiko. Naam, angalia ardhi imetandikwa hii. Qur'ani yatuonesha ilmu tupate kuelewa, tuone kwamba sisi twaishi kwa zitu za ukubwa wa Mwenyezi Mungu. Waljibala autada, hatukujalia majabali ni kama zigingi za kuzuia ardhi, manake ardhi ilikuwa zamani ikitetemeka, si mzuri ya kuishi watu, ikatiwa majabali, majabali ikawa atada, ni zigingi za kuzuia ardhi ili ardhi isitetemeke. Ndio leo tuweze. Lau si hivyo ingekuwa kila siku mtetemeko na hakuna mtu angeishi, hayawani wala binadamu. Lakini Mola ameijalia jibalan, amnajal ardha wa jibala wal jibala autadan wa khalaqnakum, tukawaumba nyinyi. Wala subhanallah, hizo zote nini? Ni Qur'an. Alam naj'al al-ardha mihada wal jibala autada wa khalaqnakum azwaja. Sasa angalia binadamu, tukawaumba nyinyi mbea mbalimbali, sampuli mbalimbali, mke na mume. Kisa ndani ya mbea hili kuna mwekundu na mweupe, kuna mrefu na mweusi, kuna nini. Hii ni ile asili ya mtanga ule adimul ardhi aliombiwa na baba yetu Adam, iko kwenye Qur'an. Binadamu aumbi hata ndani ya Qur'an. Kwa hivyo ndio elimu hii ni fi tibyanu likulli shay. Utapata kuna mtanga hapa, different soil ambao mtanga aliombiwa uliokuwa rangi mbalimbali, adimul ardh ambao aliombiwa mwanadamu, akaumbiwa babetu Abul Bashar al-awwal, kiumbe cha kwanza, babetu wa kwanza, first person, binadamu wa kwanza alikuja ulimwenguni, Adam alayhi salatu wassalam.
Qur'an yatuelezea. Kwa hivyo soma Qur'an, ndio Mtume akaisifu akasema fihi tibyanun likulli shay, ndani ya kuna Qur'an kuna ubainifu wa kila kitu chochote. Likulli shay imekuja kwa nakira, aina ya chochote. Wewe ingia kwenye Qur'an, ukijua sawa, ukiwa hujui, asalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Huwezi kusema nimeshindwa, sema, uliza, useme hakuna kwenye Qur'an. Alafu akasema wajaala ummati khaira umma, amejalia Mwenyezi Mungu ummati wangu ni bora wa umma. Awambia nani? Mitume. Mitume wana umma bwana, lakini kwa nini alitumia kwamba yeye ni bora wa umma? Kwa sababu yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimjalia ni bora wa mitumi na ummati wake wakawa ndio bora wa umma. Kuntum khaira umma ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar. Ona, khaira umma, awambia mitumi, wata kutuelezea sisi, awambia mitumi kwamba ummati wake ndio bora wa umma, ukhrijat linnas. Wajaala ummati wasata, amejalia ummati wangu ni wasata, sheria zao ni zakati na kati, si mzito sana, si ngumu sana, si za taabu sana. Ona kumewekwa swala subhi, ufanye kazi mpaka salatu dhuhri, ufanye kazi mpaka alasri, mpaka magharibi, isha umepewa utula ambao wakuweza kula, kulala, kupumzika. Angalia, umewekewa mwezi wa Ramadhani ni mwaka mara moja, mwezi mmoja. Umewekewa hija ni mara moja. Umewekewa zakatu kwa mwenye mali na mwenye kuweza. Umewekewa hija kama waweza, lilmustatii. Ni sheria namna hii, na kila kitu cha Uislamu kipimo. Amewekewa mirathi mwanamke nusu ya mume, lidhakari mithlu hadhi al-unthayain. Amewekewa utukufu mwanamume, lirijalu qawwamuna ala nisa, sisi ndio bora na kuwasimamia zaidi. Sababu gani? Sababu sheria zenda kwa uadilifu na si uzito si uthakili, tumepimiwa alifsimu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ummati wake ni wakati na kati, na wengine sema ummati wake ni wakati na kati kwa maumbile, si warefu sana, si wafupi sana kama walivyokuwa kaumu Adi, kaumu Thamud, dhiraa 60, dhira kwa urefu, dhiraa 7 kwa upana, si hivyo walivyokuwa. Au ndio kwamba wale walioambiwa allati lam yukhlaq mithluha fil bilad, sisi tumewekwa na wasatan kwa namna yote, sisi ni umma wa wasata kwa baraka ya Mtume Muhammad. Kisa akasema wajaala ummati humul awwaluna wal akhirun, ummati wangu ndio wa mwanzo. Hapa pana tafsiri mbili. Humul awwaluna, wao ndio wa mwanzo kuhukumiwa na kuingia peponi. Hukumu utapitisha sisi kabla mitume wengine. Sisi ummati Muhammad tutahesabiwa mwanzo na tutapata bakti kuingia peponi mwanzo. Wala akhiruna, na ndio mwisho ambao tumekuja baada umma wote. Na kauli ya ulama wengine nasema bitakdiri alkhalqi, kwa kukadiriwa kuumbwa, tuliumbwa mwanzo sisi kukadiriwa, wala akhiruna, tukawa mwisho kudhihirishwa katika ulimwengu. Na zote za kubaliana, sababu ni katika dhara. Dhara yaweza kukadiriwa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa uwezo wake na utukufu wake. Hii khalqul insan ina urefu sana na ina maelezo mengi sana, lakini tujue kwamba hii ndiyo sharafu ya mtume wetu Muhammad. Alafu akasema washaraha li sadri, akakundua kifua li, kunikundulia mimi sadri. Alam nashrah laka sadrak, hii ni istifhamu takriri. Alam nashrah laka sadrak, je, hatukukundulia wewe Mtume Muhammad kifua chako? Naam, kifua cha mtume kilikunduliwa, kikatiwa nur, kikayazwa iman, yaqin, Uislam, haya na zitu zote, mpaka kawa Sayyidina Muhammad yatahammalu al-adha, atakuwa mambo wala na usamehe watu inda al-maqdarati, al-afu inda al-maqdarati, kusamehe wakati wa uwezo. Wajua ni kitu kikubwa sana. Mtu waweza kumuua, waweza kumshika, waweza kumba, ukamwambia nenda nimekusamehe. Ndio alivyokuwa mtume wetu Muhammad, sababu alikunduliwa kifua chake. Na ndio sawa binadamu kusameheana. Mtu likitokea jambo usilipeleke katika uzito sana, usilifanye mpaka likawa mwisho. La, Kuna kusameana, kuna binadamu kukosea, kuna kusahau. Ndio sifa ya Habibna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hakuna mtu aliyekuwa muovu atakakumua mtume kama Da'thur, na ameshika upanga na utakumuua na akawa atakumuua, na mwisho mtume alipoona upanga umeanguka kwake yeye kaushika mtume, alimuuliza nani Da'thuri atakusaidia, nani atakuzuilia? Akamwambia hakuna mtu. Akamwambia nenda, nimekusamehe, hana haja naye. Thumama ibn Athala ambaye kwamba ni teka amefungwa msikitini na ambiwa kusilimu, asema la Muhammad, ukiua umeua vidami, mwenye damu ameua sana, na ukimsamehe umemsamehe dhishakiri, mwenye kujua shukurani. Wewe uko ndani ya kifungo fuck, na wewe wataka utoelewe, wamwambia ukiua umeua mtu ameua, una damu si chochote, na ukisamehe umemsamehe mwenye kushukuru. Mtume akamwambia nenda zako. Wewe na mimi ungefanya nini? Unaona, hii ni mafundisho ya Habibuna Muhammad. Kwa hivyo Mtume Muhammad alikunduliwa, wa wada'ani wizri alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak, tumekuondosha yale kwako wewe yale yenye kutia uzito thaqili. Na hii ulama wametafsiri kwa tafsiri nyingi, uthaqili wa tahammuli dawa, mashaqatu dawa, uthaqili wa kuambiwa anta sahir, anta kadhib, anta kahin, wewe mtumi mrongo, wewe kadha, kuambiwa Qurani ni asatirul awwalina, kuambiwa wewe mtumi yote. Mtumi alikuwa aweza uzito, manake kuondoshea uzito kama ule, na amesafishwa moyo wake akaweza kubashiri na akaweza kuwa ni mundhir, kwa sababu wa wadaa anni wizri, awambia wale mitume wenzake, warafaa li dhikri warafa'na laka dhikra, na amekundua utajo wangu. Mtume imekunduliwa bwana. Mwenyezi Mungu alimwambia sitajwi mimi huko juu kwenye mbingu saba na ziada, alipoambiwa mtume saltuta irfa ra'saka qul tusma, sema utasikizwa. Maneno yake mtume mwingine, ndipo pale ambapo alimwambia ittakhadta Ibrahima khalila wa ataita Suleimana mulkan adhima, akamsifia zote mpaka upepo mpaka maji. Umemlinda Nabii Allah Isa na mamake na shetani, umempa Nabii Allah Daudi ufalme mkubwa mpaka ukamlainishia zuma, ikawa yeye atezea zuma. Maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu alimwambia ittakhadtuka habiba, nimekufanya wewe ndiye mpenzi. Na makamul khulla na makamu hiba, hii ni bora sababu mahaba habib ni mahaba makubwa sana ya ndani. Kwa hivyo wote ni mitume, lakini mtume aliitwa Habibullah, na huyu ni Khalilullah, na huyu ni Kalimullah, na huyu ni Najiyullah. Kila mtume alipewa sifa zake. Akawa Sayyidina Muhammad amepata daraja kubwa, hatajwi Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu akamwambia sitotajwa mimi ila na wewe utatajwa Mtume Muhammad. Haiwezi kusihi Uislamu wa mtu ila anikubali mimi la ilaha illa Allah, akukubali na wewe ni Muhammadu Rasulullah, ambayo ni daraja kubwa hiyo alopewa Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hapa wa sharah li sadri, Nabii Allah Musa aliomba hasa rabbi shrah li sadri wayassir li amri wahlul uqdata min lisani yafqahu qawli. Mtume Muhammad amekunduliwa tu kifua chake akapoa matukufu ambayo yalikuwa bora sallallahu alaihi wasallam. Na wote ni mitume na wote wana daraja na wote ni watu ambao watukufu, lakini daraja tilka rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd, mitume ni hao tilka rusulu, sababu hii ni habari ya nini? Tilka rusulu asili yake ar-rusulu tilka, kwa hivyo tafsiri huja tilka rusulu, mitumi ni hao ambao walipewa daraja wakasikilia daraja namna hiyo. Wajaalani fatihan, daraja kubwa sana, akanijalia mimi ndiyo mwanzo kuumba wa khatima, na ndiyo mwisho kuletwa hapa ulimwenguni. Nuru ya Mtume Muhammad, awwalu ma khalaqa Allah, kama hadithi ya Sayyidina Jabir bin Abdullah al-Ansari, inna Allah khalaqa qabla al-ashya'i nura nabiyika Muhammad sallam min nuri. Hii ni hadithi ya Mtume fatihan. Mtume kabla Nabii Allah Adam, yeye tayari ameshakuumba. Wa Adam baina ruhi wal jasad, yeye tayari yeye ni nuru Sayyidina Muhammad. Kwa hivyo usikadirie mambo yangu na yako, usikadirie itakuwaje, kwa nini isiwe.
Na so alastu birabbikum qalu bala. Hii ni utakadiria vipi? Uliweko, ulijibu, ulikuwako, na wewe wajua umezaliwa na mama na baba, na wewe umekuja, mbona ulikuweko wakati hono na uko katika dhara? Tena ni zamani za dhara, hata kwenye mgongo arwaha zikajibu. Sasa ukiona namna hii ujue Mwenyezi Mungu aweza kufanya zaidi hayo. Kwa hivyo mtume ni awwalu makhluqin, hiyo isoko al-lawhu wal qalam, hizo zote zimekadiriwa, lakini iliyotangulia ni nuru ya Sayyidina wa Habibina Muhammad. Wajalani fatihan wa khatima, amenijalia mimi ndiye wa mwanzo kuumba kwa makadirio ya Mwenyezi Mungu. Fatihan ni wa mwisho, khatiman ni wa mwisho katika kudhihirishwa ulimwenguni, akawa ni khataman nabiyyin. Yeye mtume ni khataman nabiyyin, la nabiyya ba'di, hakuna tena utumi baada yangu mimi. Kwa hivyo mtume akawa ni sayyid alotimiza bu'ithu li utammima makarim al-akhlaq, nimetumilizwa ili kutimiza tabia mzuri, makarim al-akhlaq. Jamani, hii ndio baraka mtume na ndio kikao hizi. Na kutoka mwanzo ndugu zetu walioandaa mambo kama haya ni kutufundisha makarimul akhlaq, na katika makarimul akhlaq ni kuwa na adabu na Mtume Muhammad, ni kuwa na heshima na Sayyidina wa Habibuna Muhammad, ambao hizi ni zitu. Hapa tutasikia adhan na tutasimama, alafu tusikie sifa za Sayyidina Muhammad alizitoa na jawabu ya Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam, ili tupate kuona kuna mezani gani waliofahamu mitumi na ni nani alojibu katika hizi sifa, na je mitumi walionyesha namna gani juu ya Habibna wa Shafiuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam kumaliza sifa kama hizi ambazo tumezieleza, faqala Sayyidina Ibrahim alayhi salatu wassalam, bihadha faddalakum Muhammad. Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam akasema, huyu Nabii Ibrahim ni jaddul anbiyai, akasema kwa hizi sifa Muhammad amewashinda nyote mitume. Mitume na alosema ni mitume, na wenye kushindwa si kwamba wameshindwa kwa sababu ya daraja ya chini, yani mambo yake mtumi ni zaidi na utukufu wake ni zaidi, mpaka Nabii Allah Ibrahim akasema shinda. Hapa Sayyidina Muhammad akashikwa na nyota kali ambayo bado haijamshika, nyuma imemshika, lakini hii ni ashad ma akhadha, ambayo kwamba haijampata kwa uzito wake. Hapa twafundishwa Sayyidina Jibril akaleta zombo ambazo zilikuwa ziwili kwa riwaya ya kwanza, kimoja kina laban ziwa na cha pili kina khamri. Fakhtara labana, Mtume katagua ziwa, akamwambia kitarta alfitrata, umetagua fitra, ni umbo la Uislamu. Na hapa kuna hudhifa almudaf, yani hudhifa almudafu fitrata alislami, umetagua umbo la Kiislamu ambapo maziwa limesifiwa sana na Mtume, na Mtume mwenyewe alikinwa maziwa na alikitia dua abariki ndani ya lile ziwa. Kwa hivyo ziwa ni kitu kikubwa sana ambao ni katika sharaf na alama ya Uislamu, wanazuoni wamelisifu sana na Mtume Muhammad. Na katika riwaya nyingine aliletewa vyombo vitatu ambao kina labanun na khamrun na ma, cha tatu kilikuwa kina maji. Na Mtume alimwambia Sayyidina Jibril, akaambia na Mtume, lao Muhammad ungetagua kunwa khamri basi umati wako ungalikuwa ni walevi wote. Hivi sasa si kidogo, lakini hapo ingekuwa togongana sute, ingekuwa ni kama hakuna tena nasikiza kitu, kulewa tu. Na anaambia kama ulikunwa maji basi ingalikuwa kifo sana cha umati wako kutokana na maji. Fil bahri wa fil nahri wa fil abari zisimani, asli ya maji ingekuwa kila angukao ndio kaona kifo cha maji hakiwi sana kama nchi kavu zaidi. Kufa watu, lakini taona zaidi, sababu kwa bishara hii imeta zaidi kifo cha pundukia kwenye bara kushinda bahari, kushinda kwenye maji. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaona al-hur al-ain, Kwenye upande wa kushotoni wa jiwe ambalo liko karibu na Masjid al-Aqsa. Hawa ni wanawake hurul ain. Hurul ain ni wanawake wenye mato makundufu na ni meupe sana na pamoja na weusi, ndio hurul ain. Maana mato yamezungukiwa meupe zaidi na weusi ndani yake, yani mato ya kupendeza. Fasalahunna, Mtume akawauliza kwanza, akawapigia salamu, fasallamahunna faradadna alayhi salam, na wao wakarudisha salamu kwa habibna Muhammad. Hii ndio kaida, toa salam kabla alkalam, la kalam kabla salam. Kwanza toa salam, salamu ndio nzuri, na salamu ina adabu yake. Alopanda gari amsalimie anayetembea kwa miguu au anayetembea kwa baskili. Anayetembea huenda kwa miguu amsalimie aliyekaa barazani, wewe wapita msalimie kidogo, wawasalimie wengi. Hii ndio adabu ambayo Mtume Muhammad tufundishe tahiyya ambayo kama Uislamu. Na salamu ni amani, na salamu ni upendo, ili watu tupigiane salamu. Mayahudi walikasirika sana ilipotoa salamu, asalamu alaikum, wakabadilisha kilma samun alaikum. Hata siku moja Sayyidatuna Aisha alimsikia Myahudi na Mtume yuko asalamu alaikum, samun alaikum, akasikia samun ni mauti, mauti juu yenu. Sayyidatuna Aisha ni mwanachuoni, mwanamke mjuzi, akaambia wa alaikumus sam, na juu yenu nyinyi mauti. Mtume akamwambia la ya Aisha, simwambie hivyo, tata simwambie hivyo, mwambie wa alaikum tosha. Kama ni mauti wa alaikum, ile ile wa alaikum itatosheleza, na kama ni amani wa alaikum. Hii manake walikuwa wamekasirika wao, walikuwa animi sabah, walikuwa wanakiita animi sabah, salamu zao zilikuwa animi sabah, wakitoa maneno kama haya Makureshi ikabadilisha. Mtume kala, Mungu umetubadilishia badali ya animi sabah, sasa sisi tuko katika salamu, asalamu alaikum. Kwa hivyo salamu ni kilima cha Uislamu. Leo si tumeondosha salamu, leo kila mmoja fiti fiti, vipi vipi, tumebadilisha maana. Nataka tuete, sababu ni kalima yarudisha Uislamu na mahaba ya Mtume Muhammad. Na kupiga salamu ni sunna, kujibu ni faradhi. Lao katika suta hatukujibu tutapata madhambi, uthimu jamia, wale watu wote wanapata dhambi, lakini mmoja akijibu ni faradhi kifaya. Lakini sote tupigiwe salamu, tuna habari ndefu hatutaki kusikia, itakotopoteza. Masjid al-Aqsa Mwenyezi Mungu aliubarikia. Subhana alladhi asra bi abdi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa alladhi barakna hawla. Sasa tumaliza hapa sisi. Aliubarikia pambizoni mwake. Ulama wametafsiri kwa sababu nyingi, kwa sababu ya ashjari, athmari, na ulama wamesema imebarikiwa kwa sababu ya nini? Kuna kuburu anbiyai wasalihin, barakaini kuna pambizoni mwake wamezikwa anbiyai na mursalina, na ni mahbatul wahyi, na ni msikiti wa tatu, na ni msikiti uliojengwa na Nabii Daud na akaumaliza Nabii Suleiman kwa wasia wa babake. Ni msikiti ambao kwamba Waislamu kabla kuelekea Masjidil Haram walikiswali hapo kwa miezi 16, sita tushara, sita tuashara shara, watu walikuwa wakielekea Masjidil Aqsa. Akaonekana mtumi hapendi Mayahudi ulekea hapo na sisi Waislamu ulekea hapo. Mtumi hakusema kitu, akawapeleka mato yake saa yote mbinguni. Qur'ani ikamwambia qad nara taqalluba wajhika fis samai falanuwalliyannaka qiblatan tardaha, tukuona walekeza mato yako wewe mbinguni, kichwa chako mbinguni, basi twajua wataka qibla, tumekulekeza qibla tardaha. Hapa pana khitabi, pana nadhamiri amba tardha, utakachokukiridhia wewe mtumi iko kibla. Ona Qur'ani imerudisha neno, ndio ile Qur'ani inasema wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda. Kila zikija kwa mtumi ni aridhike mtumi, hata kishufaia mtumi, kila mtumi atakuwa mimbar aketi na kiti chake, ila mtumi atasimama ataka ummati wake wapiti aketi kwenye sirati. Na katika pepo mtumi atasimama apoe ruksa kuombea walioko ndani, hata mwenye dhara ya iman atawatoa, mpaka malaika watamwambia wallahi ya Muhammad, Mola wako amekuridhisha sana ewe mtume Muhammad. Na wewe mpaka Mwenyezi Mungu atamuuliza mtumi, aradhita ya Muhammad, umeridhika nimekutolea watu katika moto? Huyu ni Sayyidina Muhammad. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika msikiti kama hunu akawa amemaliza safari yake ya ardhini, na hurul aini wakajibu Sisi ni wanawake wema, kila mwenye kufanya wema. Aliwauliza man antunna, nani nyinyi wanawake? Sema sisi ni wanawake nisau ambao kwamba kazi yetu ni kila mwenye kumwabudu Mungu na mwenye kumcha Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo inshallah tufanyeni ibada, tumcheni Mwenyezi Mungu, tutapoa hurul ain ambao watatusababisha tuipate pepo. Hapa ndio katika safari ya Mtume ya msikiti ya Masjidil Aqsa ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameonyeshwa haya na amepata kuswalisha na amepewa mambo mengi. Qur'an imetumalizia kwa kutuonesha kwamba Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam alioneshwa utukufu mkubwa. Kwa sababu gani? Linuriyahu min ayatina, tupate kumuonesha yeye ayatina. Wanazuoni sema miongoni mwa ayatina ni yale na barabarani mujahidina, gogo lile na ng'ombe ule, na mpaka kuingia kuona swala. Na katika aya kubwa ni kumuona Mola wake subhana jalla jalaluhu. Mwenyewe Mtume sema raaitu rabbi biainai rasi, kwa riwaya Sayyidina Abbas, nimemwona Mola wangu kwa mato mawili ya kichwa changu. Hii imefanywa tafsiri, usione mato gani ya usingizini, la raasi amefanya idhafa ili upate kujua Mtume amemuona. Wa fatawal ardha sairan wasamawati alula, Mtume salama amepasua zile mbingu saba na ardhi. Kwa sababu gani? Ya ile safari yake aliondoka. Fauqa lahu isra'u, kitu gani alichopata Mtume? Fasfi lailata allati kana lilmukhtari fiha ala alburaq istiwa'u, usifu leo usiku ambao Mtume Muhammad alikuwa juu Buraki. Hebu msifu Buraki, amemtukua Sayyidul Kaunain, na umsifu Mtume amekuwa vipi juu ya Buraki? Leo mwangalie kiongozi tu cha nchi akiwa yuaja au waziri au balozi au rais au makamu rais, nchi huwa vipi? Aenda kutembelea hospitali, hospitali huwa namna gani? Itasafishwa, itaekwa nguo mpya, magodoro mapya, ni barabara tena. Leo Sayyidina Muhammad aenda katika msikiti, malaika ndio wakampokea, wakaletwa biajsadi wa arwah, kwa ruhu zao na ziwiliwili zao, si kwamba useme ruhu la na ruhu zao na ziwiliwili. Kwa riwaya nyingi akasalimiana nao, wakaonana nao, na akenda mbinguni akawakuta. Hapa walikuja kumkadimisha Mtume na kule walikwenda kumkongowea Mtume, ndio akamwambia marhaban bin Nabii Saleh wal akhi Saleh. Ndio Mtume salama akawa akongowewa. Hapa walimpokea, hapa wakawa waenda kumkongowea, kuonesha kuwa huyo ni bwana mkubwa kabisa. Hizi ni fadhila za Mtume. Wataraqa bihi ila qabi qausain wa tilka siyadatul qasau. Hii bana ni zeo amba kwamba Mtume alikwenda kaba qausain au adna. Fa auha ila abdihi ma auha ma kadhaba alfuadu ma raa. Inshallah hapa tukome na tutasikia tena siku nyingine, na inshallah tumefaidika kwa haya mimi na nyinyi, na tupate kujua huyu ndiye Mtume Muhammad. La taqis بالنبي في الفضل خلقا فهو البحر والأنام إضاء. Usikisi fadhila kwa Mtume, isikuilie fikra itakuwaje, alikwenda vipi, alikwenda kwa namna gani mbinguni, Mtume amekwenda. Sayyidina Bakari alimwambia Mtume, na kusadiki wewe kwa habari ya mbinguni na ziada. Na Mtume hakwenda mbingu saba. Kwanza nataka tuelewe, Mtume alizipita mbingu saba, si kwamba alikwenda mbingu saba, alizipita mbingu saba mpaka kaenda katika Hadratul Qudsi. Wabitatarqa ila an nilta manzilatan min qabi qausain lam tudrak, haikudirikwa wala mturami wala haikulengwa. Mahala ambapo kwamba qaba qausain Mtume alisikia mahali lam tudrak, mahali ambapo kwamba haikudirikwa, hakuna mtu aliyodiriki hapo, wala mturami wala haikulengwa. Hata Sayyidina Jibrili asema in ikhtaraktu ihtaraktu, nikitumbuza kwenda, nikipasua kwenda, ihtaraktu bil anwar, nitachomeka kwa zile light, nuru zilizoko mbinguni. Kwa hivyo Mtume alimaliza mbingu saba, akaenda zaidi ya mbingu saba, akaonana na Mola wake. Mola tubarikie, tupe nuru ya Mtume, tupe imani, tupe mahaba, tujalie hii Isra na Miraj itupe nguvu ya kutetea Uislamu, na Mwenyezi Mungu airudishe Kudsi katika mikono ya Uislamu, na Mwenyezi Mungu awatoe walioishika Kudsi, Na Mwenyezi Mungu alete sababu ipatikane namna yote mpaka ingie kwa Uislamu. Sababu ni qiblatul muslimin, ni mahala mahbatul wahi, mahala pa kuteremka wahi, ni mahala pa mawal anbiyai, mitumi, na mahala patukufu, na ni msikiti wa tatu, na ni msikiti ambao leo sisi ni fakhari kuwa nao. Asa ya Rabbi ajalie mkusanyiko wetu wa kheri, samehe madhambi yetu, atukhufilie, atupe daraja kubwa, atujalie Rajab iwe Rajabu ya kheri, iwe ni mwezi ambao kwamba umeeneza kila kheri na nur, na siku ya Miiraji ambayo kwamba itakuwa 20 na 7 20 pia ibarikiwe zaidi, na wenye kufunga siku ile, na wala usiulize yafaa kufunga ifai, funga siku zote ila siku ya Idi mbili, ya mfungo kwanza na mfungo tatu na ya mushaki, hizo ndio usifunge. Zilobaki funga. Mtume alikifunga Shaabani yote, wakati mwingine alikifunga nusu, wakati mwingine alikuwa hafungi. Na mwezi wa Rajab mtu mmoja alifunga akakonda mpaka Mtume kamuuliza, vipi wewe hali yako? Akamwambia mimi nafunga. Mtume akamwambia basi funga ashurul hurumi, funga miezi. Kwa hivyo hakuna swala afunga siku zote, afunga siku moja, afunga siku 10, afunga kwa siku fulani. Hii yote ni baraka ya Rajabu na baraka ya Mtume, na inshallah aurudishe Uislamu nguvu zake na ajalie hizi fitina zilongia katika Iraq, sehemu za Iraqi, sehemu za Libya, sehemu za Syria, sehemu za Palestine, sehemu nyingine zote, sehemu za Sudani, Somalia, alete furaha ya amani, ajalie mambo yabadilike inshallah, yawe kinyume kama tulivyoona idhilali na watu kufa, na tuone izi yetu na tuone sharafu yetu na tuone Uislamu na miji yote iwe amani, na sisi tuwe katika amani, na walioandalia zikao hizi awabarikie. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Hakika wakati umefika na swala imetimia, na hii sura tunaiona. Mimi nimefaidika leo katika darasa ustadhi, sikupata tangu mwanzo, lakini mambo mawili yamenifurahisha sana,
Naam.
na nina imani na nyinyi mmepata zaidi yangu mimi ya haya mawili. Napoitizama picha hii ambayo kwamba naiona hapa, naitizama picha ya Masjidul Aqsa, watu ambao mitume wamejazana katika msikiti hivi.
Mashallah.
Napoiona sura ya msikiti imejaa hivi, yanikumbusha siku hiyo ya Al-Isra, msikiti umejaa mitume 120,000 wamo ndani, manabii wamo ndani. Kukaadhiniwa, Jibril akamshika Mtume Muhammad akamkadimisha kwenye kibla. Kwa hivyo ikiwa Jibril amemchukua Mtume Muhammad amemtia kwenye kibla na mitume wengine akiwa ni maamuma, hii yatosha kwamba mtume alikuwa ni basharan la kalbashar. Jambo la pili, imenidhihirikia kwamba Israi na Miraji ni kitu cha kiajabu kabisa. Mwenyezi Mungu amesema katika Al-Qur'ani, alladhina yu'minuna bilghaib wa yuqimuna as-salah wa mimma razaqnahum yu'minuna bilghaibi. Mtume alikuwa akisikia kuna Nabii Allah Idris. Man huwa Nabii Allah Idris? Wadhkur fil kitabi Idris innahu kana siddiqan nabiyya. Wadhkur fil kitabi Ismail innahu kana sadiqal wadi wa kana rasulan nabiyya. Wadhkur fil kitabi, wadhkur fil kitabi, wote wale ilikuwa ni wadhkur. Sasa jamanini, wadhkur, wadhkur, wadhkur. Wazungu wanaita waseme ni theory. Kuna Nabii Allah Ibrahim yu'minu, naamini kwamba kuna Nabii Allah Ibrahim, yuko Nabii Allah Musa, ilikuwa yatosha. Ikabidi lazima iandaliwe safari ya practical. Wazungu wanaita kuna kitu inaitwa practical, kuna theory, kuna na practical. Unsoma kwamba sima yapikwa, chukua unga wa sima, weke maji ya moto kisha utie juu yake. Sasa siku ya practical muchukuliwe, mpelekwa paka jikoni, maji yawekwe, ununga usongo ugali, Na wewe unaitizama live. Sasa siku ya Israi na Miraji ilikuwa ni siku ya practical. Huyu ndiye Nabii Allah Musa, huyu ndiye Nabii Allah Isa, huyu ndiye Nabii Allah Ibrahim, huyu ndiye Nabii Allah kadhaa. It is practical. Ni siku ya practical kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jamanini, nikiingia hivi itabidi nianze darsa nyingine, lakini tutosheke na haya tulielezwa. Kwa hivyo ujue kwamba ile ilikuwa ni ghaib theory. Sasa hii ipelekwe kwa Islam. Mtume alikuwa anasema kuna pepo ina milango minane. Ya Rasulullah, imeiona? Amantu billah wa bima uhiya ila, nimemwamini Mwenyezi Mungu. Lakini alipokwenda sema niliingia peponi, nikaingia na mlango huu, natoka na mlango ule. Nikiambiwa kuna moto wa choma, uliuona moto? Asema nilipelekwa mpaka nikamwona ile khazainu nar, mkali amefurana. Safari ya Isra ni practical. Tuhudhurieni kwa wingi haya tuliotajwa. Wallahi ustadhi ingekuwa yaruhusika tungeenda mpaka saa 4, lakini inshallah kesho tutakuja kuelezwa mtume ampata nini katika miraji, kwa sababu ikiwa atakwenda afike Baitul Muqaddas awasalimie mitume kisha hakuna kitu, ampata nini? Kwa hivyo kesho usikose, mchukue rafiki yako, mchukue sahibu yako, mchukue mtoto wako na kila uwezao, kila mmoja katika sisi inshallah aje na watu 20, tuje tuangalie mtume kapewa nini. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha maulaha anta nasiruha ala man adaha birahmatika arhamar rahimin wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin.